Bana, kumeanza kuchangamka mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi mno, lakini kubwa zaidi bwana, hatimaye wanasema hawa watu ni ndugu, na sasa udugu wao unakwenda kuendelea vizuri kweli kweli baada ya kuinyaka dili kubwa mno ambayo inataka ifanyike kati ya Yanga na Singida Black Stars. Mambo yako vipi? Unakwenda kumsikiliza vizuri kweli kweli, chuma cha Mjerumani mwamba kweli kweli, Ibrahim Ambokile. Chuma cha Mjerumani mwenyewe anasema ni kimoja tu, naye ni yeye. Sasa kabla hujamsikiliza, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio chengachenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu pia, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Chuma cha Mjerumani.
Ewa, mimi nashukuru Mungu niko poa.
Uko vizuri? Uzima upo, ulalamiki?
Ya, salama salimini.
Ndio.
Yes.
Kwenye meza yako umeipata hii dili ambayo inazungumzwa kweli kweli, ya Yanga na Singida Black Stars, Soa kwenda Yanga, Kennedy Musonda kwenda Singida.
Yeah. Nimeipata hiyo, lakini kabla ya kuipata hii tetesi hii niliona kabla hata ya Soa hajaja nchini Tanzania.
Okay.
Kwa kitambo sana. Kwa hiyo ambacho kwa kinafanyika ni kama kupumbaza tu wa Tanzania, lakini kiuhalisia hili jambo ilishakuwa lipo kwenye mipango muda mrefu sana kwamba Soa atakwepo tu kule kama uchochoro, lakini timu yake ni Young Africans.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hata haya yenyewe yanayozungumzwa, maanake ndio limeanza kukaribia sasa kwenda kukamilika hili dili, na ndio maana imekuja issue ya kubadilishana sasa Kennedy Musonda Mzambia pamoja na Soa kwamba wafanye mabadilishano, huyu aende huku aende huku, lakini kiuhalisia Young Africans na Singida Black Stars hawa ni ndugu wa kufaana, ni ndugu wa kufaana, na ni ngumu kuona leo hii watupane.
Yes. Okay.
Ni ngumu sana, itakuwa sio ndugu, itakuwa ni changamoto kubwa.
Changamoto.
Singida Black Stars iko tayari msimu huu Young Africans iwe bingwa kivyo vyote, kivyo vyote iwe bingwa.
Okay. Ndio.
Ndio ukweli usiopingika. Mwanzo watakatuficha ficha, wakatuficha ficha, mwisho wa siku unakuja kuona wewe mwenyewe.
Lakini wachezaji wengi wa nje kuna nyakati wanakosa vifua kwa sababu Soa kwenye game nakumbuka kama sikosei itakuwa dhidi ya JKT Tanzania. Wakati anahojiwa alisema yeye anakwenda Yanga. Unakumbuka hiyo? Yaani baada ya game nafikiri walishinda 1-0 na goli alifunga yeye.
Nakumbuka na alifunga yeye. Yeah.
Anasema yeye bado anatarajia ndoto zake kwenda Yanga. Hii imekaaje pia?
Kwa kile ambacho amekisema Soa ni dalili tosha wazi kwamba yule ni mchezaji halali wa Yanga Afrika.
Wa Yanga.
Kwa wala hahitaji kumung'unya. Yaani haiwezekani leo hii Soa, haiwezekani leo mfano mtu kama Feitoto. Si umeona tetesi ambazo zilizopo?
Yes.
Yaani Feitoto afunge na timu nyingine, sasa mimi akili yangu iko Simba. Si ndio?
Yes.
Lazima utapata kitu. Kwa kwenye hiki ambacho amekisema Soa, dhahiri kabisa kwamba huyu ni mchezaji wa Yanga ila yupo tu kule.
Ndio.
Sawa?
Yes.
Yaani kama kupoteza maboya.
Okay.
Lakini yule ni mchezaji wa Young Africans. Na nilisema siku ambayo Young Africans inaifunga Singida Black Stars, nilisema wachezaji wengi wa Singida Black Stars dirisha kubwa lijalo wanakwenda Young Africans. Wa kwanza Soa. Unanipata vizuri?
Vizuri mno.
Kwa hiyo Soa kwanza kwenda Young Africans sio sabotage.
Ndio. Okay.
Yule ni mshambuliaji kweli. Kama Yanga ikifanikiwa kumchukua, sawa, kuja kuhamisha tu, maana pia ni kubadilisha tu Singida ije Yanga Africa.
Yes.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Yule ni mshambuliaji kweli.
Ndio.
Na yule anakuja kumfukuza Dube yule.
La.
Sasa wewe Dube na Soa unamweka nani?
Soa ni bora kuliko Dube.
Yes, Soa ni bora kuliko Dube.
Kwa nini?
Ana mechi ngapi kacheza? Na mechi kama 4 au 5 na goli zake za kutosha.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Lakini angalia tu namna ambavyo alivyo. Ni mshambuliaji ambaye anajua kunusa hatari kuliko Dube. Dube simvunjie heshima. Ni mshambuliaji lakini wa daraja la kawaida.
Ndio. Labda
Soa ni mshambuliaji ambaye akienda Young Africans uhakika namba 100%.
yes.
Na kwa viungo wa Young Africans yao kama utakuwa na ubora, Sio atakuwa top scorer ambaye huenda akaja kamzidi Azizi na kumzidi Fiston Kalala Mayele.
Soa. Okay.
Amini ninachokwambia, jamaa anajua kunusa hatari vibaya mno. Timu yuko mkoani anachokifanya tunakiona.
Yes. Na hapo ndipo labda kuna swali langu moja, labda tuwekane sawa, Ibrahim AMBOKILE.
Yeah.
Soa labda yuko timu ya daraja kubwa, lakini wakicheza na timu nyingine hawapati ile kukamiwa, kwa sababu mimi siamini kwa mfano Singida akicheza na Namungo kama watakamiana kama Yanga wanapocheza labda na Namungo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo au Yanga anapocheza na Kagera, unaona kabisa hapa wanakamiwa Yanga asipate matokeo. Lakini siamini kama Singida wanapocheza labda na Kagera, Kagera watawakamia sana Singida. Naamini labda kulingana na hizi timu pressure zake, Singida pressure yake iko chini, na ndio maana labda sio anaonekana sana. Huenda pia akaja Yanga akakutana na hii hali ya kukamiwa kwenye kila game, naye tukamkataa.
Kuna mtu alikuja Tanzania, walikamia walivyokamia, lakini mwisho wa siku wakaambulia vichapo.
Okay.
Fiston Kalala Mayele.
Kalala Mayele bwana, kile chuma kile.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anakamiwa kama yule. Kuna time kocha Nabi alikuwa anamwacha awe kama gazeti.
Ndio.
Walipata vizuri. Namna ambavyo alikuwa anakamiwa Fiston Kalala Mayele, angekamiwa Dube injury miezi 6-8.
Yes.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Jonathan Sowah fiziki yake tu ni tofauti na Dube.
Okay.
Unyumbulifu wake tu akiwa na mpira ni tofauti na Dube.
Yes.
Namna anavyofanya trapping zake ni tofauti na Dube.
Na Dube, okay.
Namna ambavyo anafanya dribbling zake ni tofauti na Dube. Ndio maana nasema yule akija Young Africans, cha kwanza atapata advantage ya timu kubwa.
Yes. Okay.
Kwa hiyo mtakuwa mnacheza na timu mbili, Sowah pamoja na Young Africa.
Na Yanga Afrika.
Kama kipindi kile Mayele na Yanga.
Yes.
Sawa, wewe mkamie Mayele unajua kufunga Feitoto. Mkamie Mayele unajua kufunga mtu mwingine ambaye humjui. Unanipata vizuri? Kwa Jonathan Sowah kwenda Young Africans anakwenda kupata namba moja kwa moja.
Sana.
Labda ufanyiwe mafia wa kuibiwa soksi, viatu na jezi. Lakini kiuhalisia yule akienda Young Africans, yani hana tofauti na Chama kwenda Simba.
Ndio.
Chama kurudi Simba uhakika namba. Sowah kwenda Young Africans ni uhakika kupata namba 9 pale ili timu ipate matokeo chanya.
Ndio.
Kwa sababu hizi ndio mechi za Dube sasa kuweza kucheza na kufunga, hizi za ligi kuu hizi ndio mechi zake.
Ndio.
Lakini Sowah ni mshambuliaji ambaye kwenye mechi ngumu yoyote ya intensity utakwenda kumuona kuna striker anafanya kazi.
Yes.
Ndio tofauti wa Dube na Sowah. Kwa kwangu mimi Dube na Sowah, Young Africans namuona Dube kwenda kukalia mbao ndefu.
Ndio.
Yes.
Bana Zuberi Mkaraboko huyo anakuambia kwamba yeye Dube na Sowah anamuona Dube kwenda kukalia mbao ndefu katika klabu ya Yanga ikitokea tu ili dili la Jonathan Sowah kujiunga na klabu hiyo ya Jangwani Young Africans. Shughuli itakuwaje? Ni nzito kweli kweli. Musonda huyu ambaye sasa naye anatajwa kwenda kule katika timu ya Singida Black Stars, kwa sababu taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba hii itakuwa ni swap deal, yani Musonda anatakiwa aende Singida alafu Sowah ndio aje Young Africans. Unafikiri ni sahihi kwa Kennedy Musonda kwenda Singida Black Stars kwa aina labda ya football ambayo anaicheza, astahili kuendelea kusalia pale Yanga?
Kiukweli Musonda amekuwa na wakati mgumu wa kupata nafasi ndani ya Young Africans kuweza kucheza, na ni kutokana na ubora wake aliokuwa nao, sio mkubwa sana.
Okay. Ndio.
Ni mchezaji ambaye anaenjoy sana kucheza wazi, lakini sio kucheza kwa mapambano.
Okay.
Akicheza kwa mapambano amekuwa na changamoto kubwa ya kufanya sana mistake za foul.
Ndio.
Sasa Musonda ninachokiona mimi, naona kama akienda Singida kwa swap deal hii kati yake na Sowah, naona kabisa Kennedy Musonda anakwenda kupitia maisha ya Joseph Gede.
Ala, Joseph Gere Genadu.
Yes. Anakwenda kupitia maisha yale.
Kwa nini?
Hayupo, yupo, hayupo, yupo, baadaye huyu anaondoka zake. Kwa ni yani pale ndio Musonda anaagwa Yanga Afrika. Unanipata vizuri? Ile kinachotumika hapa ni swap deal, lakini kinachoonekana ukweli usiopingika ndo anaagwa Musonda sasa kwa sababu ya mkataba wake ambao unaelekea ukingoni na Yanga Afrika.
Ndio. Ndio. Yes.
Umenipata vizuri? Na sijajua mkataba wake unaelekea unakuisha lini. Lakini kama kweli swap deal ya Sowah na yeye kuja huku na kubadilishana, hapa ndo anaambiwa na Tanzania sasa muda wako wa kuishi umeisha, aondoke. Huyu inabidi aende Nkana kwao huko, Power Dynamo basi.
Lakini bado kuna timu hapa anaweza akacheza kama Namungo, hata Azam FC. Ziko timu nyingi ambazo anaweza akacheza Kennedy Musonda.
Unajua maisha ya Simba na Yanga Ukichukua na Azam kidogo ni tofauti na timu nyingine.
Yes. Okay.
Unanipata vizuri? Yaani unaona kwamba Bernard Morrison ambaye alitoka Yanga kwenda Simba akabaki yule yule, aliporudi huko akabaki yule yule, yuko Ken Gold, kuna mtu ana mpango naye.
Yeah. Yes. Hapana.
Value ya hizi timu ni ndogo sana kwa sababu zimeshindwa kujipambanua. Cha kwanza kufanya investment ya maana.
Yes.
Ndio maana nasema leo hii management ya Singida Black Stars ingejua nini malengo yake ligi kuu msimu huu, ingekuwa ni moja kati ya timu ambayo ni kivutio cha wanasingida wote kuipenda timu yao.
Ndio. Yes.
Cha kwanza, wachezaji wao waliokuwa nao bora wanacheza popote Simba na Yanga, popote.
Yeah. Very sure. Yes.
Sasa ingekuwa ni timu ambayo inakuja kukompiti kuutaka ubingwa. Amini ninachokuambia, hii timu kama ingeenda mbele kuonyesha mfumo wa wanachama au kuwapata washabiki, ilikuwa Singida hatoki mtu. Lakini kwa hiki ninachokiona, wewe subiri uone.
Ala. Nafasi ya Walid Mzize Clement unaiona kama sio atakuja Young Africans kwa sababu wote hawa wanacheza namba moja. Tulitazama tu labda effect ambayo ataweza kuipata Dube moja kwa moja, lakini hatujamtazama Mtanzania mwenzetu Mzize kama ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Je, na yeye ataathirika vipi ujio wa Soa pale Yanga? Kwa sababu inasemekana kweli Mzize anatakiwa nje, lakini bado dili lake kama halijakaa sawa. Na hata juzi hapa tulimsikia afisa habari wa klabu ya Yanga anasema huyo Mzize ambaye mnaimba aende nje, sijui muda wake umefika, mnajua sisi tumempa fedha kiasi gani, lakini pia mnasema ende nje, kwani Yanga sio timu? Kwa hiyo ukitazama pia maneno naona kama vile lile lake lipo, lakini litachelewa, yani lipo alipo, mambo yamekuwa kama hivyo. Athari yake sasa ya moja kwa moja kama nani Soa akija ndani ya Yanga.
Kwanza mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Clement anakwenda nje.
Na wewe hii sio mara ya kwanza kuniambia hivyo.
Nitakuwa mtu wa mwisho kwa sababu ya ubora wake aliokuwa nao.
Ndio.
Unanipata vizuri?
Yes.
Binafsi mimi ni mchezaji bora wa mechi za ndani.
Okay.
Sawa, akiwa na Yanga Afrika.
Lakini mbona vyombo vingi vinaripoti Mzize kutakiwa? Kwa nini wewe chuma cha Mjerumani hii mara ya tatu hii unasema hakuna dili la Mzize kwenda nje?
Sasa aondoke.
Muda bado,
Muda bado lini?
process zinafanyika.
Sikiliza Cisco. Vyombo vya habari vinazungumza hayo lakini vinashindwa kufafanua.
Okay.
Si ndio? Je, Mzize anatakiwa kwa jumla kwamba sasa timu akasaini mkataba aanze kucheza au majaribio? Unanipata vizuri?
Okay.
Mimi vikitoka vikisema ni majaribio au ni mazima ndio nitakuja kuamini. Unanipata vizuri?
Sana.
Lakini kwa Musonda ndani, amini kwa Mzize ndani ya Young Africans, yeye ni mchezaji ambaye ni versatile, ambaye anataka kucheza katika maeneo yote, hasa eneo la kushambulia.
Okay. Yes.
Kwa hata kama akija Soa, nafasi ya kucheza nayo, anaweza akatoka winga akacheza.
Ndio.
Mzize ni moja kati ya wachezaji ambao winga zote wanaweza kucheza kwa ubora.
Yes.
Kwa hiyo uwepo wa Soa kama atakuja Young Africans, sioni kwamba itakuwa ni changamoto katika eneo la Clement Mzize.
Yes.
Ila kikubwa aendelee kupambana mazima. Kwa sababu akizubana ninavyomuona yule Soa yule ni mshambuliaji mpenda sifa.
Yes.
Yeye anataka afunge. Ndio kazi ambayo ameajiriwa. Kwa hiyo naona kabisa kwamba kama akija pale hatakosa nafasi.
Yes.
Lakini naona atakuwa ni mshambuliaji msaidizi. Yaani ni saidia fundi. Unalipata vizuri?
Yes.
Lakini haimaanishi kwamba atapotea, hapana. Labda amue kupotea yeye kwa ubora wake.
Okay.
Kwa sababu shida ya wachezaji wazawa ni kuwa na homa za degedege. Leo kaamka vizuri, kesho kaamka vibaya.
Ndio.
Unalipata vizuri? Yaani sio na homa za vipindi.
Yes.
Sasa je, atakuwa na mwendelezo huo? Kuna taibu mchezaji mzawa, si ndio?
Yes.
Yaani anaweza akafa mazima. Hakupi form bora na wala hafungi.
Ndio. Ndio.
Unapata vizuri?
Kabisa.
Wachezaji kutoka nje anaweza akawa ameflop lakini anakupa form bora ila hafungi. Kwetu sisi form mbovu na wala hafungi.
Afungi.
Msiba mara mbili.
Sana.
Unapata vizuri?
Sana.
Uone sisi kwa nini Aziz hata kama mambo yake yaliyoendelea nayo haya, lakini kwa nini anacheza? Form yake ni mbovu.
Hapana.
Sasa na hakunaga nafasi ya upendeleo kwamba bwana kwa sababu wewe ni Mtanzania bwana Taifa Stars itakufa bwana lazima ucheze, haiwezekani.
Ndio.
Haya matimu haya yanafanya biashara. Unanipata vizuri?
Yes.
Kwa ndio maana nakwambia leo hata kama akirudi Chama Simba ni uhakika kucheza, kwa sababu hataangaliwa Edwin Barua kwa sababu ni mzao, haiwezekani.
Okay.
Wewe unaikosa kama kile tu ucheze. Sasa akija Chama na mtu mwingine tukupendelee kwa sababu wewe ni mzao, haiwezekani.
Ndio. Ni changamoto. Yes. Okay.
Kwa hiyo naamini kabisa Mzize hawezi kupotea ujio wa Soa, lakini inabidi afanye kazi ambayo vilabu vitashawishika.
Kuja kudondosha hela aondoke sio trial.
Okay.
Kwa sababu haya yanayoendelea ni trial. She, hakuna timu ya kukataa bilioni 4 hapa wewe.
Hakuna.
Hakuna timu ya kukataa bilioni 2 hapa. Simba waliachilia mapema bilioni 2 kwa Miquissone. Si ndio?
Ndio.
Sembuse Clement Mzize. She, ile Miquissone Konde Boy ile ilikuwa sio mchezo.
Hatari kweli kweli.
Ile ilikuwa sio mchezo. Na alikuwa anapiga winga zote hapa. Anapiga kushoto kulia.
Ile ilikuwa ni mashine ya kazi, yes.
Kwani Mzize anacheza beki?
Hapana.
Si anacheza winga zote mbili, anacheza akacheza pembeni, akacheza huko. Ikitokea bahati nasibu sana akacheza kati.
Yeah.
Tena kwa bahati mbaya. Sasa kwa nini leo hii kama matimu yameamua kweli kuweka dili? Na hata hao wanaotaka kuchukua. Mfano kama Simba waliharibiwa tu. Ni kuonana kutokana na ile hali ambayo walikuwa nao wao ya ushindani wakati ule ligi ya mabingwa, wakasema ngoja tuwadhoofishe.
Yes.
Wakawadhoofisha, nini kimeendelea?
Ni kweli.
Hakuna kilichoendelea.
Yes.
Kwa Mzize hii ni trial ambayo inazungumzwa sana, watu hawataki kufunguka. Hii ni trial.
Tumalizie kwako, Soa ni Mayele mtupu ama kuna utofauti mkubwa kati ya Soa na Mayele ukiwatazama?
Soa ana vinasaba vya Mayele.
Okay.
Ana vinasaba vya Mayele.
Vya Mayele. Lakini Mayele atabaki kuwa Mayele.
Mayele atabaki kuwa Mayele kwa sababu Soa bado hajatuonyesha. Ila ngoja atuonyeshe, lakini ana vinasaba na Mayele.
Okay.
Siwezi kumvunjia mshambuliaji ambaye ameimba mpaka misikitini mpaka kanisani. Fiston Kalala Mayele. Abaki na sifa yake kwa kile alichokifanya.
Yeah.
Lakini Soa akija Young Africans inabidi atuthibitishie. Kwa sababu cha kwanza ana vinasaba na Mayele. Sasa aje atuthibitishie na yeye.
Ndio.
Lakini ujio wa Soa Young Africans lazima management ikachukue watu wengine bora wa kumfanya Soa awe bora. Asije akawa ni mtu ambaye wa kutegemewa yeye peke yake huko timu mbovu. Unanipata vizuri?
Yes.
Kwa hiyo inabidi timu iboreshwe na Soa kama atakuwemo, maana yake sasa tuanze kuona ubora wa Soa.
Ndio.
Lakini kwa hiki ninachokiona kama kwenye mechi zake chache tu ndani ya Singida Black Stars ni timu ambayo ina wachezaji ambao ni bora pia. Na pale nikwambie Singida sio Soa peke yake. Huyu Poku mwenyewe na mashaka naye Poku.
Ndio. Serge Poku.
Huyu Poku namba 8, subiri uone. Ni swala la muda. Kwa sababu ukiangalia Yanga Afrika namba 8 sasa hivi hawana muda, shafeli. Fomu ya muda na age yake shapotea. Ndio mpaka dakika ana goli 2. Kwa nilipata vizuri.
Ndio.
Kwa namuona yule Poku yule. Yule Poku yule huenda akatoa Yanga Afrika.
Tusubiri kuona.
Sasa umpate Poku, una Maxi, una Soa.
Ilo timu hatari.
Sitaki lawama hapa mimi baadaye.
Sawa bwana, hataki lawama. Chuma cha Mjerumani kiko kimoja tu Tanzania nzima. Umepata kusikia namna ambavyo dili hilo la Young Africans na Jonathan Sowah likitimia litakuwa dili la aina gani? Anakuambia yule ni Mayele mtupu, ana vina saba, lakini tunasubiri tuaje atuonyeshe ambacho yuko nacho. Lakini mimi pia nikaona nikuume sikio, najua wanapata shida kweli kweli kufanya biashara, hasa kuagizia mizigo kutoka China kuja Tanzania, lakini sasa ni rahisi mno, kila baada ya wiki mbili anatoka bwana mshindi, na kuna draw kubwa ambayo hii itafanyika kabla ya sikukuu ya Idi. Sasa hiyo ndio babu kubwa, usipange kukosa. Hakikisha ya kwamba unasafirisha mizigo mara kwa mara na Jaba, kwa sababu kusafirisha mzigo wako na Jaba ndiyo inakupa fursa ama nafasi ya wewe kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kuwa na zawadi. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera amesimama Odon Nuru, na nilikuwa na hapa Zuberi, hapana AMBOKILE, chuma cha Mjerumani, mapacha hao wako media moja.
Mbokile ndio.
Ndio maana kuna nyakati pia tunachanganya changana majina yao kweli.